Awali ya yote nitoe shukrani za dhati kwa watumishi wote na wote waliojitoa kwa ajili ya zoezi letu la leo la kuadhimisha maadhimisho ya sherehe zetu za uhuru kwa kutumia siku hiyo kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa na kufanya matendo ya kijamii. Niwapongeze sana watumishi kwa kujitoa, niwapongeze sana watu chama, viongozi wa chama na wajumbe wa chama waliojitokeza siku ya leo, lakini pia nikupongeze Mheshimiwa mbunge, nimpongeze Mheshimiwa DC, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama na watumishi wote kwa jambo zuri ambalo tumelifanya, ambapo tumejitahidi, tumetoa leo kiasi cha shilingi 1,042,000 kwa zoezi zima ambalo tumelifanya leo kwa ajili ya kuchangia shughuli hii. Lakini mbali ya hizi shilingi milioni 1 tutakuwa tuna zoezi lingine ambalo limechangiwa hapa kwa ajili ya wale watumishi ambao wanatoa huduma baada ya viongozi na watu wote kufika na kuona huduma zinazotolewa. Kwa maana huduma zinazotolewa ni nzuri, lakini pia hatuwezi kuishia kwa wagonjwa peke yake, lakini tunaenda mpaka kwa watumishi. Kwa hiyo kuna shilingi 200,000 ambayo ataitoa Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuwapa pongezi watumishi kwa kazi nzuri wanazozifanya. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia fedha na kuhakikisha miundombinu hii inafanya kazi, kwa sababu tusingekusanyika leo hapa kama miundombinu hii isingekuwepo. Miundombinu hii ipo ndio imetufanya tukusanyike, lakini huduma zinazotolewa hapa ni kwa sababu miundombinu imejengwa.
Kwa hiyo zoezi tulilolifanya leo hii, tunamwenzi rais, sisi tumekuja kuwatembelea wagonjwa ambao tuko nao, tumewashika mkono. Niwashukuru sana watumishi, tumetoa michango kutoka kwenye mifuko yetu, tunawapongeza sana. Tunawashukuru wananchi wote walioguswa kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuwaenzi wenzetu ambao leo wako kwenye shida. Na moyo huu tunaomba uendelee kufanyika kwa kila itakapohitajika tufanye hivyo. Na tunawapongeza watumishi wa afya. Tunajua mazingira mnayoyafanya ya kazi. Wakati tumepata ajali, Mheshimiwa DC, ile ajali ilikuwa pale Nkondwe. Asilimia kubwa sana watumishi wetu mliokoa maisha ya Watanzania wenzetu wengi. Kama si jitihada za kwenu nyinyi za huduma ya awali iliyotolewa hapa kwenye hii hospitali, tungewapoteza wengi sana. Lakini jitihada ambazo mlizifanya, ukweli tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Na leo tumekuja kushuhudia, tumeona kwa macho, na ukiwatembelea wagonjwa unawaona wana imani na serikali kwamba kazi inayofanywa ni nzuri.
Mimi nasema kwamba kwa kweli hiki kitendo ambacho tumekifanya, ni wapongeze watumishi wote ambao mmeingiza mikono yenu kwenye mifuko yenu, kwamba muwe na moyo huo huo wa kwamba hii hospitali imejengwa kwa ajili ya wote. Leo tumekuja kuwaona wenzetu, lakini pengine kesho inaweza ikawa zamu yangu, zamu yako. Kwa hiyo ni kijiti ambacho Mungu alishatuwekea, ni fumbo ambalo kila mtu hawezi kulielewa. Pia kuna wanaolea wagonjwa, muwe na moyo huo huo kwamba mnapokuwa na mgonjwa unamlea katika hali anayejisikie kwamba nina mtu anayenijali. Niwape pongezi sana watumishi wetu. Kwa kweli watumishi wetu wa hospitali yetu hii wanafanya kazi sana. Tena hawana ile tabia ya kunyanyasa wagonjwa. Taarifa tunazipata. Na muwe na moyo huo huo. Hiyo ni kalama ambayo Mungu amewapa. Kwa sababu kila mtu ana kalama yake ambayo Mungu alimpa. Kwa hiyo moyo huo ambao mnaendelea kutunza wagonjwa wetu na kuwapokea kwa moyo, na hospitali yetu inaendelea kupata sifa kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri. Wengi wagonjwa wanatoka mkoani kule wanakuja kupata huduma huku. Na wanapata huduma na wanaendelea kwenda kutoa sifa. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho tunakifanya kiko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani hapa tunatekeleza ilani.
Na yeye alitamani ashiriki nasi, akasema nifikishie salamu kwa Wanatanganyika wote. Na mimi bila kuchelewa, pokeeni salamu za Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko, mkuu wetu wa mkoa wa Katavi. Anaendelea kutuomba tuendelee kufanya kazi usiku na mchana kwa weledi, kwa ushirikiano, kwa mshikamano ili kuing'arisha Tanganyika, na anasema Tanganyika inaubeba mkoa wa Katavi. Tupokee salamu hizo kwa makofi. Lakini jambo jingine la kumalizia, Tuwashukuru wataalamu wetu wa hapa kwenye taasisi tuliyoko hapa. Sisi wengine hapa ni nyumbani, maana unakuja kutibiwa, unakuja kuona wagonjwa, yote unatakiwa kuyafanya kwa wakati mmoja. Leo tumewaona, kuna siku na sisi tutaonwa. Hilo liko bayana kabisa. Kwa hiyo kila mmoja hapa, kama kuna sehemu alihisi muda wake umepotea, alihisi amecheleweshwa, nataka nikwambie hujacheleweshwa. Masaa yako hapa yametumika vizuri na umepokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umekuja kufanya tendo na jambo la huruma kwa wale ambao wanahitaji kuhurumiwa. Yawezekana kuna wengine ambao hata nafasi ya ndugu zao kuja kuwasalimia haikupatikana, lakini sisi tumekuwa ndugu wa karibu, tumeona. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.